Yes, bwana sisa, mambo vipi?
Fresh.
Rosa Ree, umependeza sana usiku wa leo.
Asante.
Dadangu, kwanza nipe siri ya kupendeza usiku wa leo na huu muonekano ambao tunakuona kwa sasa.
Yes, watu wanapenda sana siri. Hamna siri. It is what it is.
Lakini hii ni staili yako ambayo mara nyingi sana huwaga tunakuona. Yaani umekuwa kama ni mtu fulani wa maana mitindo hivi. Yaani kuna kitu tunataka tukifahamu Rosa Ree na hivi vitu. Kuna nini hapa katikati? Kwa sababu muonekano wako ni tofauti sana katika muziki.
Ndio inavyotakiwa. Hautakiwi kuwa kawaida. When you're an artist you need to be art. Unatakiwa wewe mwenyewe uwe sanaa, uivae sanaa. Kwa hiyo ukivaa au ukiwa normal utaboa watu. So kwa sababu tuna watu ambao wanatutizama, inabidi kwamba muonekano wako, who you are, style yako, vyote vinatakiwa viwe na art ndani yake, viwe na sanaa ndani yake.
Lakini katika uwezo wa sanaa ambao umeuvaa na muonekano ulionao, pengine ulishawahi kuleta tofauti yoyote na kuambiwa chochote kile?
Kivipi?
Yaani kupokea changamoto zozote katika muonekano unaoonekana?
Changamoto ziko katika kila kitu.
Yaani kwamba labda kama uache kuvaa hivyo, uwe hivi, uwe hivi.
Sasa nivae vipi?
Sisi tunataka tutambue ni balozi wa Castle.
Tumekuja hapa kwa ajili ya Only You.
Okay. Tufahamu tu hilo dada, tufahamu tu hilo kwa sababu tunaona ni moja kati ya mtu ambao picha zako nyingi sana sisi unakuwa unapost hiyo kitu.
Nimekuwa nikifanya shows za Castle Lite and Locks na for the longest time, so it's not the first time ambayo nimefanya Castle Lite and Locks shows. Pia last year kuna mwaka pia ambao wa nyuma kidogo tuli perform pamoja na Cassper Nyovest alikuwepo. Last year alikuwepo Nasty C. So tumekuwa tukifanya events, lakini pia this time tunafanya round tour kwenye mikoa minne tutakuwa tumeenda by the time it's done. The next mkoa ni Arusha ambayo itatokea next weekend, tarehe 10. So yeah, everybody gotta be ready.
Okay, sasa lakini okay, tuingie katika swala hili la usiku wa leo. Tutegemee nini hapo ndani?
Ingieni alafu muone. Kuna kiingilio. Kwa hiyo mbona tuanze kuhadisia cha ndani hapa nje? Kunatakiwa yani muingie ndani alafu ndo mtaona vya ndani vikoje.
Kuna watu ambao hawakubahatika kufika usiku wa leo, tuambie kuna nini umekiandaa kikubwa?
Waje hao ambao hawajabahatika kuja waje. Alafu kama hawataweza kabisa kuja labda kwa masuala mengine wataona kesho.
Tumalizie la mwisho. Unaonaje uwezo wa Christian Bella?
First of all, Christian Bella, besides yeye kuwa msanii ambaye ni mkali sana na msanii ambaye amekuwepo kwenye game muda mrefu na anajua mziki, ni mtu ambaye ni mtu poa sana, mtu ambaye anapenda amani, mtu ambaye anapenda watu wafurahi, watu wawe na amani tu, peace. So mimi nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwake. Pia ni mtu ambaye anapenda kujifunza vitu always, yani utamkuta anauliza maswali kila saa, yani kwamba okay, hivi hivi inakuwa vipi, unajua, which is ni spirit nzuri kwa kweli. So for me nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwa Christian Bella kwa kufanya naye kazi tu, na I'm looking forward to a lot more. Only You ni bonge moja ya track. Kama haujapata kuiona, mtu ambaye ananitizama sasa hivi, ipo kwenye YouTube, ipo kwenye link kwenye bio ya Christian Bella, na kuna mengi sana ambayo yanakuja.
Asante sana.
Bless.
Yeah. Black. It's Rosa Ree, Christian Bella. Yeah. I got my mind on you, baby. I put my future on you, baby. You know I'm your only lady.
Ndio, nishapitia mimi mikasa mpaka kukutana na wewe. Sina budi nitulie, niache kuchapalapa, nigandane na wewe. Waliopita niwagusie, penzi lako halijawahi tokea, muda wote nivumilie. Ikiwa nimekosa haujawahi potea, muda wote upo na mie. Tena unaniliwaza kwa mikito kito, una kiranja unatuliza tukio, unanifumbaza kama mtoto mdogo, sina budi kusifia we mtoto moto. Baby, I love you, only you.
Baby.